MBTV, dira ya maisha yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wausieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, alkhairu walla walfasadu tawalla والشر في هذا الزمان تجلى والحب بين الناس أصبح نادرا والبغض عشعش في القلوب وحلا ملئت نفوس الناس حبا للدنا واستمرأت حرص الحياة وبخلا وترى الكثير إلى الحرام موليا وإذا نهيت فعذره يتسلى ويذم معروف ويؤلف منكر ما حل حرم والحرام أحلا. Waja wa Allah, kheri tumeipatia kishogo na wengi tunakimbilia ufisadi na shari. Na shari katika zama hizi zimedhihirika kila mahali, na mapenzi baina ya watu imekuwa ni kitu nadir, kitu adimu, na chuki zimemeeshwa katika nyoyo za watu, zimejazwa nafsi za watu kupenda kilichokuwa duni, na tumezidisha pupa yetu katika maisha ya duniani na tumekuwa mabakhili. Wengi katika watu wanakimbilia vya haramu, na ukiwakanya basi wanakuchomekea udhuru na sababu nyingi zinazowapelekea wafanye mambo ya haramu. Na saizi imekuwa zuri linakejeliwa na baya linapendwa, na kilichohalalishwa kinaonekana ni haramu na kilichoharamishwa kinahalalishwa. Mali ara nnasa kullahum niyamu yarawna albatila fala ghiratun wala qiyamu yaquluna nahnu almuslimuna haqqan wa qulubuhum nahwa alma'siyati hiyamu qad taghalghala fi sudurihim alfisqu wa in tansah fa innaka anta almulamu والمنكر اليوم أصبح حلالا ليس كما كان بالأمس حرام فترى ذاك لاهن وذاك يلعب وهذا يعد ما جمع وهمه الإتخام وأسفاه على دين النبي الأمي فلاتبعوا سنته ولاتبع الإمام. Kwa nini sasa naona wengi wameghafilika, wengi wamelala hawajazinduka, wanaona machafu na mabaya hawayakemei wala hawayakanyi wala hawayastopishi. Wanasema sisi ni Waislamu wa kweli, lakini nyoyo zao zinakimbilia maasi na vifua vinatokota kwa uchafu, na ukitoa nasaha na kukanya watu basi wewe ndio unalaumiwa. Na machafu siku ya leo ama siku hizi imekuwa ni sawasawa na halali, si kama siku za vishogoni. Siku zilizopita machafu ilikuwa ikionekana ni haramu. Utamuona mwingine ameghafilika na yuacheza, hajui la sahihi kufanya. Na wengi wetu tunaenda mbio kukusanya mali bila kujali ni ya haramu ama ni ya halali. Ikiwa aliyepata mali ya halali ataulizwa ameipata vipi na ameitumia vipi, je, yule aliyepata mali ya haramu amejiandaa kujibu maswali yake vipi? Ikiwa yule ambaye kwamba yuaiba akipelekwa mahakamani ana wasiwasi maswali atakaoulizwa, je, atahukumiwa miaka mingapi gerezani? Je, wewe unaochukua mali ya haramu umesahau ya kuwa utasimamishwa mbele ya Allah na Allah atakuuliza kila kitu? Sisi huenda tusijue ni vingapi umeiba, huenda tukasahau vingi ulivyoiba, lakini je, unadhania Allah pia ameghafilika na vile ulioiba mwaka jana na mwaka juzi? Hivi unadhania kwamba Allah tabaraka wa taala amesahau Ama atachanganyikiwa au mahesabu yatamkoroga. Ikiwa hakimu unasimamishwa mbele yake yuaenda choo na yuwapatwa na maradhi na yuwafa na yuwalala, na hivyo hivyo unakuwa na wasiwasi na hofu kusimama mbele yake asije kukuuliza maswali mazito. Je, Allah tabaraka wa taala ambaye kwamba itakuwa ni hakimu mwadilifu asimdhulumu yoyote, hakimu mwenye uwezo anayeweza kumwadhibu yoyote, hakimu ambao kwamba hahitaji ushahidi ndio athibitikio kwamba kweli umekosea ama kweli hujakosea, kwa sababu wallahu ala kulli shay'in shahid, Allah kwa kila kitu ni shahidi. Nasikitika kwa dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba wengi tumedai ni wafuasi wake, wakati dini hii tumeiacha pembezoni mwetu, tumeiacha nyuma yetu. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, imekaribia kwa watu hisabu yao na wao wameghafilika na wamepuuzia yale walioamrishwa. Ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, haiwakujii wao ukumbusho na aya katika Qur'an isipokuwa wao wanasikiliza na wanaamini kweli. Subhanallah, wale makuraishi washirikina walikuwa wakisikiliza maneno ya Allah na yakiwaathiri, lakini kilichowafanya wasifuate ni kwa sababu walikuwa hawayaamini, wanapinga. Waqalu ma hadha illa ifkum muftara wama sami'na bihadha fi abaina alawwalin. Ilikuwa akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haya maneno tusomea ni uzushi tu na urongo, na hatujawahi sikia maneno haya kwa wazazi wetu. Wao walishindwa kubadilika kwa sababu walituhumu haya maneno ni ya urongo, Qur'an. Je, sisi kitu gani kinatufanya tusibadilike? Je, ni kwa sababu hatuamini haya maneno tusomewa ni maneno ya Mungu? Je, haya maneno tunasomewa tu tusikie Mungu amesemaje tufurahike kama kasuku alafu tuyaache? Au malengo tunaelezwa ili yatubadilishe? Au malengo tunaelezwa ili mazuri tuyakimbilie na maovu tuyaache? Ndio maana Allah tabaraka wa taala alisema katika Qur'an, walau kanu yu'adhuna bihi lakana khayran lahum wa ashadda tathbita wa idhan laatainahum min ladunna ajran 'azima wa lahadainahum siratan mustaqima. Lau wangekuwa wanawaidhika kwa mawaidha wanaopewa kama vile wanavyoelewa wakisikia, wanavyofahamu, je, ingekuwa wafanyia kazi, lakana khairan lahum, ingekuwa ni khairi kwao. Sasa hii mara nyingi mimi naketi nikipiga mfano na nikijiuliza, mnyama anasikia kama vile binadamu anasikia kwa sababu yuko na masikio. Wanyama si viziwi, wanyama wanasikia. Lakini kwa nini mnyama utamwambia pita huku asipite? Kwa sababu haelewi unamwambia nini. Inakuwaje leo binadamu yuwasikia na yeye unamwambia pita huku hapiti? Tofauti yake na mnyama ni nini? Bali afadhali mnyama hafanyi kwa sababu hafahamu, lakini binadamu hafanyi pamoja na kuwa yafahamu. Ndo Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in tad'uhum ila alhuda la yattabi'ukum, na ukiwalingania ukawaita katika uongofu hawezi kukufuata. Bali aya nyingine Allah asema wa in tad'uhum ila alhuda la yasma'u, ukiwalingania katika uongofu hawasikii. Hawasikii si kwa maana ni viziwi, hawasikii kwa kuwa hawataki kubadilika. Hata mtoto wako ukimkanya jambo kila wakati akirudia lile jambo, ukimtia adabu utamwambia usikii wewe, usikii wewe, si kwa maana ni kiziwi, bi maana hataki kutii. Na hawa walikuwa wanasikia yote lakini hawataki kubadilika. Sasa tofauti yetu na wao ni nini? Waislamu, mimi nahofia tena sana Tuwe sisi tumepuzia maneno ya Allah mpaka Allah tufikishe hali ambayo kwamba nyoyo zetu azifanye kuwa ngumu, tusomewe aya yoyote tusibadilike, kwa sababu Allah katika Qur'an amesema saasrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ard, nitazibadilisha nizigeuze aya zangu na maneno yangu kwa wale wajeuri wasiotaka kubadilika. Yani bimana wakisomewa wasipate mazingatio, wakisomewa nyoyo zao zisiathirike, wakisomewa wabakie wameelewa, lakini wasinufaike na kile walichokielewa. Hawa watu wakoje ewe Allah tabaraka wa taala? Allah anawasifu anasema, wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila, watu hao wakiona barabara ya uongofu hawaifuati na hawaifanyi ni barabara yao. Lakini ni barabara gani wanaifuata? Allah asema wa in yarau sabila alghayyi yattabi'uhu yattakhidhuhu sabila, lakini wakiona barabara ya upotovu, barabara ya maasiya, barabara ya kumpiga vita Allah tabaraka wa taala, hiyo ndo barabara wanaishika na hiyo ndo barabara wanaipenda. Subhana malik alquddus. Dhalika biannahum kadhabu biayatina wa kanu anha ghafilin, hiyo ni kwa sababu wao wamezikadhibisha aya zetu. Ikiwa sisi hatusemi kwamba haya maneno ya Mungu ni ya urongo, basi tunathibitisha maneno ya Mungu ni ya urongo kwa kuwa hayatubadilishi, kwa kuwa hatufanyi lile zuri tukalikimbilia na lile baya tukaliwacha. Ni lazima tubadilike ya jamaa. Angalia, anasema mwenye kusema nahnu fi ghaflatin ayuha almuslimun, sisi tuko katika ghafla yenye Waislamu, illa man rahima Allahu azza wa jalla, isipokuwa alirehemiwa na Allah. Wa illa qulu li birabbikum, sasa nathibitisha kama kweli tuko katika ghafla, niambieni na wapia kwa Mola wangu. Alaysa min alghaflati an tara alaswaqa mali'atan bilbashar wa tara almuwazzafina yatasabaquna fi as-sabahi liyakunu awwal man hadar wa hum ghafiluna an salati alfajr illa man rahima Allah. Je, si katika ghafla kuona soko zimejazana, watu sokoni ni wengi wanahangaika? Je, si katika ghafla uone wafanyakazi alfajiri mapema kabla jua halijachomoza wanahangaika, wanaenda kwa mabosi waliowaajiri wao, lakini msikitini huoni Allah tabaraka wa taala watu wamekuja kumsujudia yule Mungu ambao kwamba amekujalia ukapata usingizi ukalala, na yule Mungu ambao kwamba amekujalia ukaamka uko na uzima unaweza toka ukaenda kazini, umeshindwa kuja kuweka uso wako chini kumshukuru, wewe Mola wangu umenilaza salama ukaniamsha salama, naomba ujalie siku yangu ya leo iwe yenye baraka na salama. Watoka mbio waenda kwa kazi ulioajiriwa na watu. Subhanallah. Na tumeghafilika na swala alfajiri. Alaysa min alghaflati an tara almalaiba muktadhatan qabla almubarati bisaat, je, si katika ghafla watu kujaza viwanja vya mpira kabla game kuanza kwa masaa mengi? Yani mtu anawahi asikose nafasi, anafika mapema asikose nafasi. Game ni ya saa 10 lakini saa 8 yuko kiwanjani yongojea mpira. Si katika ghafla. Thumma tadkhulu almasjida ba'da aladhan wala yukadu yura fihi illa wahidun au ithnan, na ukiingia msikitini baada ya adhana ya Ijumaa utapata kuona ni wawili ama watatu wako msikitini baada ya adhana ya Ijumaa, si kabla ya adhana kwa masaa. Gemu ya mpira kabla ya game kwa jisaa ama masaa watu washajazana, lakini msikitini, subhana malikul quddus, mtu angojea khutba ya pili kwa sababu hiyo yuko mbali na swala, hiyo yuko karibu na swala. Au mtu angojee kimio, yeye aje aswali raka mbili atoke, kwa sababu huyu Mungu yomwestia time yake. Akija akiswali sana mambo yake yataharibika. Lakini mipirani ataenda muda wake, alipie tiketi atoke Kenya aende Manchester, alipie tiketi aingie kiwanjani, alipie pesa na muda wake. Wallahi, muda wako ni kitu muhimu sana, muda wako ni kitu muhimu. Hakuna pesa yoyote Inaweza lipa muda uliokuwa nao wewe. Nakumbuka kisa kimoja, kijana mmoja amekuja kwa mzee akiwa amesimbikwa, yani amegubwa na huzuni, amejawa na huzuni. Yuambia yule mzee, mzee wangu amekuja kuleta nguo yake ishone. Sikizeni hichi kisa kwa makini, wallahi kitatufunza. Amemletea yule mzee nguo yake ishone, nguo imepasuka. Yule mzee akamuuliza kijana, mbona nakuona uso wako kama ambaye uko sawa, uko na stress? Akamwambia kweli mimi niko na huzuni sana, sina raha, niko na dhiki sana. Yule mzee akamwambia kwa nini uko na dhiki? Sema kuna jamaa ameniambia maneno, hayo maneno yamenihuzunisha na yamenisikitisha, kila nikikumbuka nakosa raha. Mzee akatumia hekima yake na busara yake, na hawa ndo wazee tunaowasema penye wazee hapaharibiki jambo, eh? Wanasema penye wazee hapaharibiki jambo, lakini pia si wazee wote, pamoja na kuwa si wengi, wengi wao wanatengeza, lakini saizi pia kuna baadhi yao wachache wanaharibu. Ndo wengine wakasema wazembe pia wanazeeka, wazembe pia wanazeeka, si ndio? Basi mzee huyo akatumia hikma na busara, akamwambia wewe waonaje ikiwa umepatiwa pesa 86,400 kisha mtu akakuibia 10 bob, utapatwa na huzuni na ile 10 bob iliyoibwa, ukabakia na 86,390, ama utaipuuzia ile ufurahike na hii 86,390? Anasema 86,400 ibwe 10 bob, mimi hangaike na 10 bob. 10 bob ni nini? Hata ifiki 1% haifiki. Namwachia, hata pia namsamea akiniibia, simdai. 86,390 utabaki nayo, uwe na furaha nayo, ujivinjari nayo, si ndio? Akamwambia hivyo hivyo katika maisha haya, ukipiga masaa 24 iko na how many seconds, iko na sekunde ngapi? Utapata masaa 24 iko na sekunde 86,400, 86,400. Sasa mtu akuambia neno la kukwaza, labda ametumia only 10 seconds. Pumbavu wewe, mjinga wewe, hauna akili wewe, zuka wewe. Maneno ambayo kwamba hayachukui, ikichukua sana ni 10 second. Je, hii 10 second mtu alitumia kukwambia maneno yatakuhuzunisha mpaka ukose kutumia hizo 86,390 second kufaidika nazo? Umalize siku yako afikiria yule aliniambia nini, wahuzunika. Kisha mwisho mzee huyu akaongea sasa busara sana, akasema katika maisha haya kijana wangu, kuwa sindano ya kushona nguo, usiwe makasi, kwa sababu kawaida ya sindano inaunganisha nguo iliyoachana na makasi inaachanisha nguo iliyoshikana. Leo kuna watu wao ni kama makasi, wakiona mnapendana atatia fitna, wakiona mnaelewana atatia fitna, wakiona mmeshikana atatia fitna, ili muachane, sawa sawa na makasi. Lakini mtu mzuri ni yule atakayeishi kama sindano, yatumia uzi, nguo iliyoraruka ashone, nguo iliyopasuka zibe na kiraka, nguo iliyoharibika itengeze. Ishi katika dunia hii kama sindano. Je, si katika ghafla kuona wasanii wanasubiriwa katika viwanja? Waislamu wamejazana viwanjani wamsubiri msanii afike, lakini khatibu msikitini yuafika yeye ndio yuwasubiri wenye kuwasikiliza kumsikiliza afike. Si ni ghafla hii? Msanii yuongojewa na watu kwa masaa, lakini khatibu yeye ndio yuongojea watu kwa masaa. Ipi ni sawa? Ni msanii angojea watu ama ni khatibu angojea watu? Subhana malikil quddus. Kweli hii ni ghafla kubwa sana, tumeghafilika. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala, aya niliyotangulia kuisoma, lau tungekuwa tunawaidhika na yale tunaelezwa, ingekuwa ni khairi kwetu. Na mbele akasema lakana khairan lahum wa ashadda tathbita, ikatupatia thabati zaidi kushikamana na dini yetu. Lakini mbele asema wa idhan la atainahum min ladunna ajran adhima, Na hivyo hivyo tungewapatia kutoka kwetu sisi ujira mkubwa. Je, sisi tuna shaka ya kuwa Allah tabaraka wa taala ni mkubwa? Si tunaamini ni mkubwa yeye, hakuna mkubwa zaidi yake, si ndio? Tunaamini yeye ni mfalme wa wafalme na yeye aliyomiliki ufalme. Leo ukiambiwa tuna MP nitakulipa nifanyie hii kazi, wadhania atakulipa chwani au atakulipa so? Wajua hapa huyu amesema atanilipa kulingana na cheo chake, kuna mazuri hapo. Lakini je, kati ya MP na governor, hawa wawili wakwambia fanya kazi itakulipa, watarajia yupi atakulipa malipo makubwa kushinda mwingine? MP ama governor? Governor atakulipa zaidi kwa sababu governor ana cheo kikubwa. Na hivyo hivyo kati ya governor na rais, hawa wawili wakwambia fanya kazi itakulipa, watarajia yupi atakulipa vizuri? Rais, kwa sababu ya cheo chake. Je, Allah akisema fanya nitakulipa, kuna ulazima kuambia nitakulipa malipo makubwa? Ilikuwa yatosheleza akisema mimi Mungu nitakulipa, tuamini tayari malipo haya ni nini? Ni makubwa. Lakini pale akisema nitakulipa malipo makubwa, basi ni makubwa kushinda vile wafikiria wewe. Kwa nini Allah anatuambia atatulipa malipo makubwa tukifanya? Ni ili tupate moyo wa kufanya. Leo mtu hawezi kuamka usiku kuswali kwa sababu usingizi ni mzito, si ndio? Lakini mtu huyo huyo akiajiriwa kazi ya usiku atalipwa mshahara, atamwambia bosi, usingizi ni mzito, nigeuzie route ulete mchana. Atang'ang'ana na usingizi wake, kama nkunywa kahawa atakunywa, kama ni kunywa energy atakunywa. Muhimu atekeleze kazi kwa sababu kuna mshahara yofanyaje, yongoja. Sasa je, mishahara tunaolipwa na watu hii midogo inatupeleka mbio na tukasahau mshahara na malipo ya Allah tabaraka wa taala? Mbona leo tumeghafilika Waislamu? Tumeketi kama wanyama ambao kwamba tunatarajia ni Waislamu, dini ambayo kwamba imemadhibu na imemuingiza motoni kwa mwanamke kumtesa paka na kumfungia mpaka akafana njaa. Dini iliyothamini paka itakosa kuthamini watu? Dini hii leo unapata vijana wa Kiislamu wao ndio wanainushia silaha watu kuwapiga. Sisemi Waislamu wenzetu, nasema hata kumwinushia silaha asiyekuwa Muislamu ukampiga, ukamuumiza, ukampora, hiyo pia ni makosa na ni dhambi. Binadamu yoyote haijalishi dini yake, mbele ya Allah amekirimiwa. Walakad karramna bani Adam, tumewakirimu binadamu. Hakukusudia Muislamu wala hakukusudia mwingine, tumemkirimu binadamu kwa sababu ni kiumbe wa mwisho aliyoumbwa na yeye ndio amepewa kiongozi katika dunia hii. Huyu binadamu aliyekirimiwa, wewe waona ni rahisi kumwaga damu yake, ni rahisi kumsambaratisha maisha yake. Allah amemuingiza mwanamke motoni kwa sababu ya kumdhulumu paka. Hata acha kutuingiza mimi na wewe tukimdhulumu yoyote katika binadamu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafunga khutba yangu na mashairi haya, na haya ndio tunafaa tuyaseme kwa kujinyenyekeza kwa Mola wetu na kuamua kubadilika. Mshairi anasema: hasabtu nafsi lam ajid li saliha illa rajai rahmatar rahmani wa wazantu a'mali alayya falam ajid fi al-amri illa khiffata al-mizani wa dhalamtu nafsi fi umuri kulliha wayhi idhan min waqfati ad-dayani ya ayyuha al-ikhwanu inni rahilun mahma yatil umri fa inni fani ya rabbi in lam tarda illa dhatuka man lilmusii almudhnibi alhayrani ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani ya man idha qultu ya maulaya labbani ansa Watadhkuruni fi kulli naibatin fakaifa ansaka ya man lasta tansani. Nimehesabu nafsi yangu kuangalia, je, nina mazuri? Nimepata kweli niko na maovu peke yake mengi, sina mazuri. Ni lazima sisi tujihesabu Waislamu. Usishindwe wewe na moto. Moto ndio waunguza, moto ndio wachoma, lakini moto huo huo waivisha pia chakula. Moto huo huo wang'arisha pia dhahabu. Dhahabu iliyong'ara ni ile iliyochoma vizuri. Sasa wewe usibakie uko na maovu tu, maovu tu, maovu tu. Nimehesabu nafsi yangu nikapata sina jema lolote, isipokuwa kitu nilichokuwa nacho ni mimi kutarajia rehma ya Allah tabaraka wa taala. Namdhania vizuri Allah, natarajia rehma yake, natarajia msamaha wake. Wawazantu a'mali alayya falam ajid, nikapima mizani amali yangu sikupata fil amri illa khiffata almizani, isipokuwa mizani ya mazuri yangu ilikuwa nyepesi, lakini ya maovu yangu ilikuwa ni nzito na ni kubwa zaidi. Wadhalamtu nafsi fi umuri kulliha, na nimeidhulumu nafsi yangu katika mambo yangu yote. Waihi idhan min waqfati dayani, ole wangu mimi kwa siku ambayo kwamba nitasimamishwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Siku ambayo kwamba utasimamishwa mbele ya Allah ni lazima uogope siku hiyo. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-mawa. Yule ambaye kwamba yuogopa siku ya kusimamishwa mbele ya Allah, ahesabiwe kwa yale aliyoyafanya mazuri na mabaya, huyo ndo ataipiga vita nafsi yake kwa maasi ya isimasi Allah, huyo ndo amebashiriwa kuipata pepo ya Allah. Kuna siku utasimamishwa, Allah anasema waqifuhum innahum mas'ulun, wasimamishe hao, lazima waulizwe maswali leo. Wala tusalunna, na Allah tabaraka wa taala lazima lazima atatuuliza. Ushaandaa majibu? Au tudhanie tu hapa tunaishi alafu tutaondoka tu ndio imekwisha? Ni kama wale wanasema YOLO, you only live once, you only live once, yani unaishi mara moja tu, ukishakufa ndio umeisha. Sisi tuamini yule aliyotuleta hapa duniani ametuleta na malengo, na yule aliyotuleta hapa duniani lazima tukifa atatuuliza, je, yale malengo aliyotuletea duniani tumeyatekeleza ama tulifanya uzembe? Ya ayuha alikhwan inni rahilun, enyi ndugu zangu, sisi sote tutaondoka duniani. Mahma yatil umri fa inni fani, vyovyote umri wako utakavyokuwa mrefu, basi lazima kilichokuwa na mwanzo kiko na mwisho. Hakuna kirefu kisichokuwa na ncha, kila kitu kina mwisho wake. Ya Rabbi in lam tarda illa dha tuqa, ewe Mola wangu, iwapo hautamridhia isipokuwa mcha Mungu, man lilmusii lmudhnibi lhairani, je, huyu muovu mwenye madhambi aliyochanganyikiwa katika dunia hii atamkimbilia nani mwingine asiyekuwa wewe? Ya wahidan fi mulkihi ma lahu thani, ewe mmoja katika ufalme wako hauna mwingine. Na Allah tabaraka wa taala, qul huwa Allahu ahad, je ni mmoja. Ya man idha qultu ya maulaya labbani, ewe Mungu kwamba nikikuita ewe Mola wangu unaniitikia. Ansa watadhkuruni fi kulli naibatin, mimi nasahau naghafilika, lakini kila nikiwa na shida wewe ndo mkombozi wa matatizo yangu. Ya man fakaifa ansaka ya man lasta tansani, vipi nitakusahau wewe ambao kwamba haunisahau? Waislamu, sisi tuko katika neema nyingi za Allah, tusizikufuru hizo neema, tumshukuruni Allah, tuhifadhi neema hizo na turudi nyuma. Ikiwa mtu tu akikusaidia kulipa fees, akakusaidia kulipa rent, akakusaidia kununua bandali ya unga, akakusaidia kulipa sipitali, akakusaidia kununulia viatu ama nguo, utasema mimi yule sina cha kumlipa, akiniamrisha chochote lazima nimtii, si ndio hivyo? Je, hawa wanaotufadhili katika binadamu wenzetu, Yale wanaotufanyia na yale Allah anaotufanyia ni yapi mengi na ni yapi makubwa? Ikiwa binadamu akufadhili kwa kununulia chakula ya 200 babu ya 1000, uko tayari kumtii. Je, yule anayekupatia oxygen unao breathe 24 hours, kwa nini hutaki kumtii? Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbika al-karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Ewe binadamu, ni nani, ni kitu gani kilichokughuri hadi ukamwasi Mola wako mkarimu? Amekupatia afya nzuri, amekupatia energy, amekupatia oxygen, amekupatia nguvu, amekupatia ulimi unaweza kuongea, wengine wana ulimi hawawezi kuongea. Amekupatia masikio unaweza kusikia, wengine wana masikio lakini mviziwi. Amekupatia akili inayofanya kazi, wengine wana vichwa vizuri, wako handsome lakini ni wandawazimu. Kitu gani kinakulaghai hadi unamwasi Mola wako mkarimu aliyekuumba akakuweka sawa akakufanya mwadilifu? Ikiwa mzazi wako huwezi muasi kwa sababu amekufanyia mema na amekuzaa, amekulea, amekuangalia, je, yule aliyekuumba wewe na mzazi wako hajakufanyia mema, mbona tunashindana kumwasi yeye Allah tabaraka wa taala? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda anil khulafai al-arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an baqiyati sa'ir as-sahabati ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati ad-dunya fil akhirah. Allahumma اختم بالصالحات أعمالنا. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها دقها وجلها سرها وعلانيتها أولها وآخرها. اللهم إنا قد ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.